Na mtazamaji, taarifa zetu zinaanza hivi sasa. Tukufahamishe ni yepi yamejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Vilevile unaruhusiwa kutuma jumbe zako kuhusiana na taarifa zetu kupitia mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook TV47 Kenya. Ingia pale kwenye akaunti yetu ya X, unatupata pale at TV47 Digital, na vilevile kwenye arafa fupi ama ukipenda SMS unatupata pale pale kwenye 22047. Moja kwa moja tuanze taarifa zetu, ni kwamba hali ya taharuki inazidi kushuhudiwa mpakani mwa kaunti ya Kitui na Tana River, wafugaji wa ngamia wakichoma nyumba za wenyeji kufuatia mzozo wa malisho. Mbunge wa eneo hilo Rachael Nyamai ameomba Wizara ya Usalama ikiongozwa na Waziri Kipchumba Murkomen kufurusha wafugaji hao ambao wamesababisha utovu wa usalama mpakani. Kwa sasa watu kadhaa wameuliwa na wengine kuachwa bila makao kufuatia mzozo wa malisho.
Watu wetu wamechomewa nyumba zaidi ya 20 wiki hii, na watu wale wanatuchomea ni watu ambao wanatoka Marsabit, wengine wanatoka Garissa, wengine wanatoka Isiolo, wameleta ngamia ndani ya msitu wa South Kitui Game Reserve. Na ndani ya huo msitu hakuna mzee wa mtaa, hakuna assistant chief, hakuna chief na hakuna DCC. Juzi tumezika vijana wawili. Siku ingine mwalimu ametobolewa tumbo amekufa. Siku nyingine mzee pasta ameuawa. Watu watauawa mpaka lini? Sisi tunataka kusema, Your Excellency, hawa watu hakuna mtu anapiga kura ndani ya msitu. Watu wote ambao wako ndani ya msitu watolewe. Polisi wale ambao wamepewa pesa ndio watu wetu waendelee kukaa kwa msitu hapo wakiuawa, hata wao watolewe huko.
Tuangazie mengine, na ni kwamba vijana waliokuwa wamezama katika ulevi na utumizi wa mihadarati katika eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru, wamechukua mkondo.